Asanteni sana wana IBM Channel kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana wana MBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika, wababe wa kivita, kuendelea kutufuatilia hapa, tukiwa niko mimi Isaya Benson Mwakilembe, Mpoki Buya Kabila Mwandagasia, Richard Shio na wadau wengine pia tunawashukuru. Lakini sisi kama kawaida yetu ni kuendelea kutoa update za vitu vinavyoendelea ulimwenguni, hasa ukiangalia hii vita ya Urusi na Ukraine ambayo ndio imesababisha maisha watu sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu sana sana sana. Kila mtu sasa hivi analia ni kwa sababu ya vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Je, nani alaumiwe? Nani abebe hizi lawama? Watu wengi pasina kujua wanambebesha lawama Vladimir Putin, lakini Vladimir Putin hahusiki na lawama hizo. Anayehusika na hizi lawama zote ni Marekani. Marekani ndio mtu wa kubebesha lawama. Kwa nini? Kwa sababu Marekani amekuwa na tabia ya kuingilia vitu visivyomuhusu. Anayefanya mgogoro wa Urusi na Ukraine uendelee kuwa mkubwa ni Marekani, wala sio mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ya Marekani namna anavyoendelea kumsapoti Ukraine, kumpa silaha, kumsapoti Ukraine, kumpa pesa, anamwambia endelea kupigana, hajali maisha ya watu wanaopoteza maisha hapo Ukraine. Marekani yeye hilo halijali. Na sasa hivi unaona mpaka ameenda huko China kwenda kuwagombanisha ndugu wawili kati ya China na Taiwan ambao anataka wagombane, na anachokitafuta huko hatukielewi ni kitu gani anachokitafuta. Ndio maana Tupac Omar Shakur, mwanamuziki huyu, aliwahi kusema wana pesa za kufadhili vita, wana pesa za kununua silaha, hawana pesa za kulisha masikini. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia hata hapo utakuwa unaona hawa ni wanajeshi wa Urusi, hawa wanajeshi wa Urusi na hizo silaha zilizoko hapo, hizo ambazo naona na huyu ni msemaji wa Russia huyu alikuwa anaongea namna walivyoteka hizo silaha ambazo Marekani pamoja na washirikina wake hawa wa NATO wameweza kuwapelekea au kuyapelekea majeshi ya Ukraine. Hizi zote ni silaha, hizi silaha ambazo hawa wa Marekani wamewapelekea Ukraine na kuwaambia endeleeni kupigana, kwa sababu Marekani daima huwa haamini katika kitu kinaitwa amani. Ukitaka ukosane na Marekani, wewe ongelea amani. Ukitaka ukosane na Marekani, wewe ongelea watu wapatane. Ukitaka ukosane na Marekani, wewe ongelea kuhusiana na amani ya dunia, kusiwe na vita. Ukitaka ukosane na Marekani, ingilia mambo ya vita ambayo Marekani ameanzisha, watakukata kichwa na watakukula kichwa, tunasema. Sasa angalia, hizi ni idadi, hii ni idadi, lakini wameandika ya maandishi kwa Kirusi. Ni idadi ya silaha ambazo Warusi wamezikamata ambazo zilikuwa zinaenda nchini Ukraine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani, ni nani anaendelesha hivi vita, ni nani anayefanya hivi vita viendelee, ni nani anayefanya watu waendelee kufa pale Ukraine, ni nani anayefanya maisha yawe ni magumu duniani? Sio Mrusi, no, ni Marekani, kwa sababu Mrusi tumekuwa tukifafanusha zaidi hapa kuwa Mrusi alikuwa anaenda kuchukua kilicho cha kwake, lakini kwa sababu makubaliano yaligonga mwamba, ndio matokeo yake sasa ikabidi Urusi aingie kufanya nini? Aingie kuvamia, kwa sababu ukumbuke, angalia kama hii ni ya NATO hii. Umeona? Na NATO kuna nembo ya NATO kabisa hapa. Umeona? Hizi ni silaha ambazo NATO wamezichukua, wanawapelekea watu wa Ukraine na kuwaambia endeleeni kupigana. Lakini tukumbuke kuwa tangu alipoingia miaka 2010 na mtawala anaitwa Petro Poroshenko alipoingia madarakani pale Ukraine, ndio matokeo yake vita hivi sasa, au ndio matokeo yake bana. Huyo alikuwa ni kibaraka mtiifu wa Marekani, na tukumbuke kwa wakati huo aliyekuwa tukumbuke kwa wakati huo mtu pekee aliyekuwa anaielewa Urusi sana pale Ukraine ni bwana mmoja alikuwa anaitwa Victor Yushchenko. Yes, Victor Yushchenko, lakini kulikuwa na mpinzani wake anaitwa Victor Yanukovych. Umeona? Yes, Victor Yanukovych ndo alikuwa anaielewa sana sana Urusi na vitu vya namna. Kwa ukirudi nyuma kwenye historia ambayo tumekuwa tukielezea hapa, umoja wa USSR au umoja wa Kisoviet ulipovunjika mwaka 1991, ulipovunjika rasmi, kuna makubaliano waliingia, kwa sababu umoja wa Kisoviet ulikuwa unaunda nchi. Okay, angalia hii bunduki hii ni ya nini? Hii alama ni ya wapi? Unaona?
Hiyo ni bendera ya Israeli. Sasa hizi zote hizi bunduki. Okay, tuachane na hayo. Lakini hapa niko naongelea kuhusiana na Marekani ni namna gani alivyo ndiye anayesababisha vita viendelee. Ukiangalia ule mkataba walioingiaga, Partition Treaty walioingia mwaka 1991 na mwaka 1997, walianza kuvunja hawa vibaraka ambao wanatumiwa na Marekani pale nchini Ukraine. Wakaanza kuvunja ule mkataba. Na Urusi, ukumbuke kitu kimoja, na hili niliwahi kuliongea kuwa Urusi kabla vita hivi havijaanza, mwaka nyuma kabla hajaenda kufanya operation yake, kwa sababu ni makosa kusema Urusi ameenda kuvamia nini Ukraine. Urusi hajavamia Ukraine. No, Urusi ameenda kufanya operation maalum pale nchini Ukraine, hajaenda kuvamia. Na yeye mwenyewe anakuambia hii ni operation maalum ya kuondoa manyang'au, manyang'au ambao manyang'au hawa wanatumika kama vibaraka na mabeberu. Ndicho alichokifanya Urusi. Kwa hiyo sasa angalia, kwenda pale kwenda kuvamia ni kwa sababu hawa Marekani pamoja na NATO ni kwa nini wanaingilia hivi vita? Wanaingilia hivi vita kwa sababu anayepigana na Urusi sio Ukraine, anayepigana na Urusi ni Marekani. Ndio maana tumeona juzi Marekani amempelekea Urusi makombora yale makombora ya rocket ya ule mfumo unaitwa HIMARS. HIMARS ambao ameupeleka pale, yale makombora yana uwezo wa kwenda kilomita 50 mpaka 70, na alipoyafikisha pale hivyo, lakini yakatekwa yale makombora na majeshi ya Urusi. Kwa sababu ukumbuke, hata hivyo kuna mtaalamu mmoja wa Chechnya anaitwa Ramzan Kadyrov. Huyu ni chawa Pro Max, chawa mtiifu wa Vladimir Putin. Huyu bwana huyu naye alipeleka jeshi lake pale, huyu bwana Ramzan Kadyrov. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hii. Kwa hiyo sasa tunachokiangalia hapa na kuona kuwa Marekani ndiye anayesababisha mgogoro wa Urusi na Ukraine uendelee kuwa ni mgogoro mkubwa. Bwana ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, ni Marekani kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia wana IBM. Kwa bahati mbaya sana kuna watu wengine ambao sijui ni vibaraka wa Marekani, sijui ni nini. Maana sisi hapa tunaangaliaga ukweli wa mambo namna yalivyo, hatuegemei upande mmoja, kwa sababu kuna watu watuambia nyinyi mnaegemea upande mmoja. No, hatuegemei upande mmoja, lakini tunakupa uhalisia wa namna ilivyo. Ndio maana nikakwambia kuwa ukitaka kukosana na Marekani basi ongelea amani, ambayo amani hiyo Marekani hataki kitu kinachoitwa amani, lazima tu ataleta vurugu. Kwa hiyo sasa unaona baada ya Marekani kuwapelekea ule mfumo wa HIMARS na juzi hapa tumeona hawa wa Ukraine aliwapelekea tena mfumo mwingine tena, makombora mengine yanayoenda kilomita 500 mpaka 600 amewapelekea pale Ukraine. Na wao Ukraine wameenda tena wamevamia kule wapi? Kule jimbo la Crimea. Baada ya kuvamia jimbo la Crimea, Putin amechukia sana, na sasa hivi Putin sasa ameanza kupigana na NATO rasmi, wao wenyewe ameanza kupigana na NATO rasmi. Kwa nini? Kwa sababu anagundua hawa ndio watu ambao wanasababisha pale vita viendelee, ugumu wa maisha uendelee. Unaona mafuta yamepanda bei duniani ni kwa sababu ya wao wamemwekea vikwazo mtaalamu huyu na mtata Vladimir Putin. Lakini isingekuwa ni vikwazo vya Marekani, mafuta yangeendelea kuwa na bei ile ile. Ndio maana unaona kumekuwa na mfumuko wa bei duniani kote, ni kwa sababu Marekani ndiye anayesababisha haya yote yaweze kutokea. Marekani ndiye anayesababisha haya yote yaweze kutokea. Haya, tumeona yule mwanamama Linda Thomas Greenfield ambaye ni balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amekuja katika nchi ya Uganda, akawa anaongea na mzee Yoweri Kaguta Museveni, anamwambia kuwa tunawaruhusu Afrika mfanye biashara ya mbolea na chakula na Urusi, lakini katika mambo aliyowekewa vikwazo vya kiuchumi msifanye naye biashara, mfano mambo ya mafuta, mambo ya gesi, msifanye naye biashara. Yaani wanatulazimisha sisi adui yao awe ni adui yetu sisi. Huu ni ujinga, mimi naweza nikasema hivyo. Na nashukuru mzee wetu Museveni kila alipoongea, aliongea alisema kuwa adui yenu msimfanye awe adui yetu. Kwa hiyo sasa unaona kila ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanajifanya wanajua sana kuwahurumia Ukraine. Unakuta mtu ameandika pray for Ukraine. Yaani mpaka Waafrika wenzetu na wao pia wanataka tuiombee Ukraine ishinde vita na tuiombee Urusi mabaya. Lakini hata siku moja haujawahi kuona wametagi kwenye akaunti zao pray for Africa.
Ni utumwa huu mwingine wa kifikra huu. Huu nao pia ni utumwa wa aina yake, hakika tunaweza kusema hivyo. Watu wanaoishi Instagram au watu wenye akaunti za Instagram, Facebook, TikTok na kadhalika wanachukulia wanachukulia yale matukio ambayo unajua watu wa Ukraine wanaweza wakaweka matukio hayo ya vita ambavyo wale Wayahudi wanalipua kule Palestina, alafu wao wanavichukua wanasema ni Putin anaua watu. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu ajabu. Lakini angalia Marekani ambavyo hataki dunia itulie. Obama alimuua Gaddafi. Na ameua watu pia Syria. Lakini pia Obama huyu eti anapewa tuzo ya amani, Nobel Prize. Ambayo amepewa tuzo ya amani. Ni amani gani ambayo Obama aliyoitunza mpaka na yeye kupewa tuzo ya amani? Je, alifunguliwa mashtaka kwenye mahakama gani? Ambayo Biden alikuja juzi hapa alikuwa anaongea kuwa Putin anafaa afunguliwe mashtaka kwa sababu ya uhalifu wa kivita. Sasa swali la kujiuliza, je, huyu Obama yeye alifunguliwa mashtaka na nani? Haya, Bush na Tony Blair walimvamia Saddam Hussein 2003 na kuua watu zaidi ya 500,000, wakilipua na kuacha nchi ikiwa magofu. Sio magofu tu, lakini wameacha pia wanawake wajane kwa kuua waume zao na watoto wameacha yatima. Walishitakiwa wapi hawa watu? Kwenye mahakama ipi kwa uhaini mkubwa kiasi hicho? Je, wale mnaoandika Pray for Ukraine, lini mliwahi kuandika Pray for Iraq? Lini mliwahi kuandika Pray for Libya? Lini mliwahi kuandika Pray for Afghanistan ambayo waliivamia hawa wakina Tony Blair na Bush waliivamia Afghanistan wakidai wanamsaka Osama, lakini waliishia kuua watu 800,000 kule. Je, walishtakiwa wapi? Na ukiangalia mtu kama Tony Blair sasa hivi baadhi ya nchi za Kiafrika eti zinafanya naye biashara, eti ni mshauri wa masuala sijui ya nini. Kwa unagundua kuwa sisi wa Afrika sijui tutaenda wapi au tutakuwaje. Marekani hawa wameifanya dunia kuwa sehemu hatari, wao wakivamia ni sawa tu, ila Putin akifanya operesheni zake Ukraine hilo ni kosa. Angalia, nikutajie migogoro. Kuna mgogoro wa Syria ni Marekani aliufanya. Mgogoro wa Korea mwaka 1950 na 50 mpaka 1953. Mgogoro wa Yemen, mgogoro wa Palestina, mgogoro wa Kosovo, mgogoro wa Irani, mgogoro wa Taiwan na China. Marekani yuko hapo. Okay, mgogoro wa Ukraine na Urusi, Marekani ametia miguu pale. Mgogoro wa Ethiopia na Misri, mgogoro wa Eritrea na Ethiopia, mgogoro wa Iraki ni Marekani amesababisha hayo yote. Lakini hayo yote kuna Waafrika wenzetu hawayaoni, ila matokeo yake wanasema Putin ni muuaji. Hakuna muuaji, muuaji namba moja ni atakuwa ni Marekani, kwa sababu anapenda kufadhili migogoro, anapenda aone watu wakiwa wanauana, anapenda. Kwa vita vya Urusi na Ukraine, anayerefusha vile vita ni Marekani. Na Putin sasa hivi amechukia alichokiongea, amesema anaenda kuilipua Ukraine. Na tumeona tangu Ukraine wamejaribu kukorofisha kule Crimea na kwenye jimbo la Crimea na kulipua kule, tumeona namna ambavyo Vladimir Putin amekasirika na ameanza hizo sasa, yeye ameanza kulipua, kwa sababu ndio maana hapa tutakwambia Vladimir Putin anapigana sasa na NATO pamoja na Marekani. Kwa hiyo Marekani ni watu wa ajabu. Ndio maana nakumbuka mtata Donald Trump, rais huyu wa 45 wa Marekani ambaye ameongoza kwa kipindi cha muhula mmoja tu, alafu akapigwa chini kwa sababu ya hila za wananzengo, akapigwa chini. Lakini nakumbuka Vladimir Putin Donald Trump alisema kuwa dunia ingekuwa ni mahali salama sana endapo Gaddafi asingeuawa. Dunia ingekuwa ni mahali salama sana endapo Saddam Hussein asingeuawa. Dunia ingekuwa ni mahali salama sana endapo Afghanistan Marekani isingeivuruga. Haya sio maneno yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, ni maneno ya mtata na mtaalam Donald Trump ambaye inaaminika aliwekwa madarakani na mtata Vladimir Putin, na wakati alipowekwa madarakani ndo Putin alipokuwa sasa amejitanua na kuanza kufanya operesheni zake. Niwashukuru sana wana IBM Channel, jueni anayeendeleza vita Urusi na Ukraine ni Marekani, sio Putin. Asanteni sana.